Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunaendelea na madarasa yetu. Ukitaka kufanikiwa katika majambo yako, cha kwanza kabisa mweke mbele Mwenyezi Mungu ahad. Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mweke mbele kwanza Mwenyezi Mungu, kwamba ujue yeye ndio kila kitu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mweke mbele yeye kwanza. Lakini la pili, acha fahisha, acha mambo machafu na mambo maovu yaache. Lakini la tatu, fanya ibada, yale ambayo yamekuamrisha yatimize, na yale ambayo yamekataza yawache. Ukifanya hivyo, ukiongezea na hiki ambacho ninachokupa, wallahi wabillahi watallahi, majambo yako unafaulu kwa uhakika kabisa, majambo yako unafaulu. Jambo lenyewe ni lipi? Bado tupo katika swala za Mtume. Ndugu zangu, watu wanachukulia jambo la kawaida, lakini kumswalia Mtume ni jambo moja kubwa sana. Kuna shekhe mmoja, yeye baada ya kuona jambo la Mtume akaona aya Mwenyezi Mungu kabisa anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Alipoona aya hii inasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume. Akaona du, Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu na malaika wanamswalia Mtume, wanamswalia Mtume. Akasema kuanzia leo mimi jambo langu kubwa, ibada yangu itakuwa ni kumswalia Mtume. Si kwamba aliziacha ibada nyingine, la hasha, lakini alikuwa ameweka mbele kumswalia Mtume, na wallahi alifaulu, alifuzu kufuzu kulivyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo kumswalia Mtume sio jambo dogo kama watu wengine wanavyolifikiria. Kumswalia Mtume ni jambo kubwa sana sana sana. Yaani mwanadamu unapoishi, basi uwe hata na swala za Mtume 5 au 10 kichwani kwako, itakuwa bora sana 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 katika maisha yako, na inaweza kuwa ni utetezi wako siku ya Kiyama ukiwa na swala hizo za Mtume. Tunaambiwa swala Mtume hii nasema inaitwa salatu naria. Salatu naria ni swala ya Mtume inayosomwa hivi: Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al ghamamu biwajhihi al karim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Hii ni salatu naria. Hii bwana, jambo lolote limekutatiza, una shida yoyote, una kadhia yoyote kazini, biasharani, majambo yako ya nyumbani, vitu vyako haviendi, basi isome hii. Hii ni baba lao katika kutatua matatizo, ni baba lao katika kuondosha shida, ni baba lao katika kuleta faraja, ni baba lao katika kufungua milango ya riziki, ni baba lao katika kufungua milango ya khairati. Kwa hiyo utaisoma hii, idadi yake nzuri ya kusoma ni mara 4 au mara 44 au mara 444 au mara 4444. Utaisoma kwa idadi hiyo, aidha mara 4 au mara 44 au mara 444 au mara 4444. Ndio idadi kubwa kabisa katika usomaji wa hii salatu naria. Ukisoma hii, wallahi, kwa idhini Mwenyezi Mungu majambo yako yanakaa vizuri. Ukisoma Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, au wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Unaweza kumalizia hivyo. Kwa hiyo ni swala moja nzuri sana katika swala za Mtume. Ukisoma hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, majambo yako Yale unaona ni mazito, basi yatakuwa mepesi. Kama una shida kazini, labda bosi hakuelewi, bosi uelewane naye, kaa chini, vuta uradi huu hata mara 44 tu, fanya kwa siku. Ukimaliza swala yako pale unapiga uradi huu. Umemaliza alfajiri unapiga, umemaliza alasiri nini adhuhuri unapiga, umemaliza alasiri unapiga, umemaliza magharibi unapiga, umemaliza isha unapiga. Wallahi inakuwa pia ndani ya siku 3 mpaka 7 jambo lako Mwenyezi Mungu atalifungua, jambo lako Mwenyezi Mungu atalifungua, hata kama liwe na uzito upi. Tunaambiwa hii hata kama mtu yuko jela, basi akisoma hii kwa idhini Mwenyezi Mungu ataachiwa tu. Kwa hiyo tuwape hata wale ambao ni ndugu zetu wapo katika magereza waisome hii kwa idhini Mwenyezi Mungu, akitia maneno yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia jambo lake litakuwa na wepesi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.